Rais William Ruto ameongoza wabunge pamoja na baraza la mawaziri katika mkutano wa pili wa kutathmini utendakazi wa serikali tangu alipoingia ofisini mnamo Septemba mwaka 2022. Katika mkutano huo uliofanyika Naivasha katika kaunti ya Nakuru, wabunge wametoa maoni yao kuhusu jinsi bunge la 13 limekuwa likijadili ajenda zilizowasilishwa kwao. Ni katika mkutano huo pia ambapo Rais Ruto alisisitiza kuwa atajitosa katika kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya kwa lengo la kuinua Kenya kimaendeleo kupitia mpango wake wa bottom up. Leila Sonjiru na taarifa hiyo.
Rais William Ruto hii leo ameongoza wabunge pamoja na baraza la mawaziri katika mkutano wa pili wa kutathmini utendakazi wa serikali tangu walipoingia ofisini mnamo Septemba mwaka 2022. Rais Ruto katika mkutano huo amesema kuwa serikali yake imefaulu sana katika kuangazia usalama wa chakula.
One of the big successes that we have had is on matters food security. I think it is a big issue. We had a situation where we had a crisis, and the crisis was not limited to Kenya. The crisis was global because of what happened with conflicts around the globe, because of matters of climate change, because of the drought. We had a crisis in our hands. By God's grace, we got rain, we had a good plan. You people allocated money for fertilizer, the Ministry of Agriculture and all the other agencies helped.
Akiangazia wakulima wa kahawa, majani chai pamoja na sukari, Ruto amesema serikali yake itawasilisha mswada bungeni ili mkulima aangaziwe kifedha na pia wakulima wa maziwa wao yakipokea shilingi 50 kwa kila lita ya maziwa kuanzia tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu iwapo mswada huo utapita.
We are proposing to expand the Coffee Cherry Fund. Again, in the supplementary estimates, we will be coming to Parliament to ask for some allocations. We are working on with Treasury on how that can be facilitated, because coffee has had a very difficult time with the cartels and all the other characters in there, but I think it is taking a turn in the right direction.
Katika suala la kutengeneza ajira, Ruto amepeana nguzo tatu watakazozingatia.
And I want to urge members here, your first priority is to make sure that you are ahead of the game in making sure that we have ICT hubs in every ward in your constituencies. You have heard me say it, and I mean it. And many of you who have done a small thing out of it, you have known that you have seen the impact it has. Jameni, musifanye program hii ifaulu kwingine, and this is a program of your government.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua aliyehudhuria mkutano huu amekariri swala zingatia umoja kazini na kukashifu wanaopinga maendeleo ya serikali kulingana naye.
Together in the national government, let us involve them. And if the president has time to engage them, I have time to engage them. You should also have time to engage them. And I also want to plead with our CSs and our PSs, don't relegate consultation of elected leaders to your personal assistants. Do it personally, because we do so ourselves. When we are going out, the president creates a day to engage with leaders from that region, understand the issues, agree on the program, and everything is very seamless.
Mbunge wa Kikuyu na aliye kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema wao kama wabunge hawatakubali pesa za NGCDF kutumika visivyo.
Last year, which was the second session after the elections, and when just before we did our first budget, we will all remember the first NGCDF disbursement was done at the end of February, the very first one. And by June 30th, Your Excellency, 100% of our NGCDF disbursement had been done for the first time since I joined Parliament in 2013. It was the first time that we had NGCDF being disbursed 100%.
Kadhalika, Seneta Aaron Cheruiyot amesema kama maseneta wanapata wakati mgumu wakati ambapo wanapokea bajeti ambazo haziwezi kuafikiwa kutoka kwa magavana.
If you look at our counties, Your Excellency, because of the many of them borrow their budgeting framework from what is done in the executive. And we have done well in managing this economy, despite all the difficult challenges that we've had. But, Your Excellency, there's something that we can improve and we should as a team. When doing our budgets, including the BPS that has been laid, the business of setting extremely high revenue projections and budgeting on it leaves us with pending bills in our counties, and it is on account of it, Your Excellency, that we have the debt crisis that we currently continue to face.
Hapo kesho tarehe 20 na kesho kutwa tarehe 21 mwezi huu, makatibu wa baraza la mawaziri na viongozi wengine wakuu serikalini wanapata nafasi ya kuhakiki na kuangazia utendakazi wa utawala uliopo kupitia mpango wa The Better Plan kama walivyokubaliana mnamo mwezi Januari tarehe 5 hadi 8 mwaka huu. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.